Wavamizi waliojihami kwa silaha hatari walikivamia kijiji cha Pandanguo, kilomita chache kutoka Mpeketoni, kaunti ya Lamu, na kutekeleza uharibifu wa mali na wizi. Ni tukio lililotokea usiku wa kuamkia leo, huku shule na hospitali zikiwashwa moto baada ya wavamizi hao kuiba dawa na bunduki sita. Ali Manzu na taarifa zaidi.
Ni uvamizi uliotokea usiku wa kuamkia leo sehemu ya Pandanguo yapata kilomita 50 kutoka Mpeketoni katika kaunti ya Lamu. Kulingana na walioshuhudia kisanga hicho, genge la wavamizi hao lilianza kwa kuwalazimisha askari wa akiba kujisalimisha na kupeana bunduki walizokuwa nazo kisha kutekeleza uharibifu. Majengo ya shule, zahanati na hata makazi ni miongoni mwa majengo yaliyoteketezwa kwa moto katika kisa hicho cha usiku wa kuamkia leo. Pia wavamizi hao waliiba dawa kwenye vituo vya matibabu kabla ya kuvichoma na kuacha wasiwasi miongoni mwa wenyeji.
Wakati tumevamiwa, hao KPR wakapokonywa ile bunduki 6, halafu wakatolewa nje wakaenda hospitalini. Hospitali wakaenda kuchukua madawa zote, halafu walipomaliza wakaenda kwa shule wakaanza kuchoma.
Msururu wa mashambulizi umekuwa ukishuhudiwa licha ya serikali kusema kwamba imeimarisha usalama sehemu zilizoathiriwa na mashambulizi katika kaunti ya Lamu. Hadi sasa polisi wanawazuilia washukiwa kadhaa, ambapo mchana wa leo Ali Said Bujra alifikishwa mahakama ya Mombasa akikabiliwa na tuhuma kadhaa, ingawa ataendelea kuzuiliwa kwa siku 10 ili uchunguzi zaidi ufanywe. Huku hayo yakijiri, kamati ya bunge inayoshughulika na uwiano imewahoji viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Lamu. Baadhi ya viongozi hao wamelalamikia hatua ya serikali kuwatenga wenyeji, huku wakisisitiza kuwa hakuna jamii inayolengwa katika mauaji yaliyotokea katika kaunti ya Lamu.
Whatever issues you tell us, and I would like to ask you to be as open as possible, that can actually lead to bringing a lasting solution of peace in the area.
We went there with everybody. We tried to tell our people that they should not react, because even if they react against who? Because for the last 40 years, the people have been living together.
We want to see peace in Lamu. We want to see security. We want to see the properties compensated and the people who are affected.
Ukweli ni kwamba tatizo lililoko hivi sasa, nakubaliana ya kwamba walioko wanaoifanya kazi hii ya kutokuwa na usalama Lamu ni wahalifu na ni wahalifu wa kawaida.
Huku hofu ikiendelea kutanda miongoni mwa wenyeji wa sehemu zilizolengwa, viongozi hao wameiomba serikali kuimarisha usalama katika sehemu hizo. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.